Naibu Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, kizungumkuti cha kutafuta nani atakayekuwa mgombea mwenza katika kambi zao kinazidi kuwatia kiwewe huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Baadhi ya wanasiasa wamejitokeza kudhihirisha umahiri wao katika nafasi hizi, wakitarajia kutajwa na wengine wakitoa masharti makali. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anataarifu.
Mkataba wa ushirikiano wa hivi punde baina ya mrengo wa Kenya Kwanza na chama cha Democratic Party umefungua mlango wa minong'ono katika ulingo wa siasa, haswa nafasi ya Spika Justin Muturi katika hesabu ya atakayekuwa mgombea mwenza wa urais wa William Ruto. Japo katika kikao cha kutia sahihi hadharani mkataba wao, walisema walishirikiana pasi na masharti yoyote. Duru katika mrengo wa Kenya Kwanza zinaiarifu NTV kuwa jina lake Muturi haliko mbali sana na wanaohusishwa na mgombea mwenza. Muturi ambaye ameongoza mhimili mmoja wa dola ambao ni bunge kwa kipindi cha miaka 10 sasa, anaonekana kuwa mwanasiasa mkomavu na wa tajriba ya juu katika shughuli za kuendesha serikali. Ndiposa likaibuka kundi la baadhi ya wanasiasa wanaolisukuma jina lake kati ya wale wanaolengwa.
Muturi is a senior most politician in Mount Kenya region today because the president is retiring. So Kindiki has not reached there at that level in terms of aesthetics, for example. He has not reached that level, but otherwise Kindiki also would have been a good choice.
Kwa mujibu wa makubaliano ya awali katika mkataba wa Kenya Kwanza ambao NTV iliuona, Ruto atapewa nafasi ya kuchagua mgombea mwenza wake, ikiaminika eneo la Mlima Kenya litapewa kipaumbele.
I don't think that Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah or Alice Wahome can sell the ticket, the Kwanza, Kenya Kwanza ticket, the way Muturi can sell as a deputy president. Because we have to remember also, there is this the idea of Kikuyu Kalenjin, Kikuyu Kalenjin. You see, when Muturi comes, he breaks that.
Aidha, vinara wa ANC Musalia Mudavadi na Ford Kenya Moses Wetangula watapata asilimia 40 ya serikali. Kumekuwa na baadhi ya wanasiasa kutoka Mlima Kenya ambao wamepanga foleni wakitarajia kutajwa na Ruto.
There is another thing I know people of Central Kenya will try to avoid. Any deputy president who will be Kalia and ule atalaliwa, okay, they need somebody who is strong enough and can tell the president, wait a minute, this is not proper.
We have been looking at different scenarios and options. Remember, we are in a time of high horse trading, and that is just one of the options.
Mkurugenzi wa kampeni za urais wa Justin Muturi ambaye pia ni mwandani wake wa karibu tangu zamani, Joseph Madhai, anakiri waliingia katika mkataba wa uhusiano na Kenya Kwanza kwa hiari pasi na kushurutishwa, huku akisisitiza hawakuweka masharti ya kupewa unaibu rais. Hata hivyo, anakubali yapo mazungumzo kati ya Ruto, bosi wake Muturi na wengine katika mrengo wa Kenya Kwanza.
When we go to that boardroom with other constituent parties, everyone wants to go home with a bride. So don't rule out anything. We are talking.
Wiki jana, makubaliano baina ya vyama vidogo katika muungano wa Azimio One Kenya ya kutaka naibu rais kuchaguliwa kwa makubaliano na vyama vyote yamefungua fursa ya wengine kukitamani kiti hicho. Gavana wa Machakos Alfred Mutua, ambaye sasa ametangaza kusalia katika muungano huo na kunadi sera za Raila, akimchokoza Kalonzo na sasa kutaka kumtoa nyama mdomoni.
With the urging of my party members, present myself for consideration as the running mate for the position of the Deputy President to Jakom Raila Amolo Odinga. I know that with him, he will be sending me and I will rush chap chap.
Kennedy Mureithi, NTV.